Sijui tuseme kwamba dada yetu Paula ni kama ameweza kutupiga hivi, kwa sababu naambiwa kupitia Insta Live, yani aliweza kufunguka kwamba yani muonekano wake mpya umeweza kugharimu zaidi ya shilingi 500,000, lakini kiuhalisia kwa binadamu na kila mmoja kadri inavyozidi kuona muonekano huo, yani sio muonekano wa 500,000. E bwana, tumeweza kuona ni muonekano ambao ni wa kawaida sana, kwa sababu wameweza kunyoa afro fulani hivi za Kinyamwezi, lakini ndo tuseme kwamba imeweza kugharimu kweli 500,000. Yani wasanii bwana, na kuna muda ambao nafikiri kila mmoja inabidi ajichukulie kabisa kama ni moja ya mtu ambaye anajiheshimu, kwa sababu kiuhalisia kabisa ukipiga mahesabu ya haraka haraka, yani tu kuweza kunyoa afro ya kawaida na bei ambayo aliweza kuhitaji kupitia Insta Live, yani ni issue ambayo haziendani. Yani kiuhalisia bei inaweza kusema kwamba imezidi sana, basi shilingi 30,000 au shilingi 50,000, kwa sababu pia tu ni msanii mkubwa. Lakini kwa kusema kwamba yani moja ya mnyoo wake au pia moja ya muundo wake mpya ambao ameamua kutamba nao kwa this time around kuweza kuchukua zaidi ya shilingi 500,000, huo ni uongo. Na huwa siku zote wasanii imekuwa ni jambo lao la kawaida sana kuweza kujilamba, yani kuweza kujimang'anyua, Waswahili wanakwambiaje, yani kujibrandi zaidi. Kwa hiyo msanii kuweza kujibrandi, yani kitu anunue cha shilingi 3,000 na kukwambia kitu ni cha shilingi 100,000 ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo kwa upande wa dada yetu, yani kunyoa mnyoo wa shilingi 30,000, 20,000 na kutuambia kwamba ni 500,000 ni kama ameweza kutupiga na kitu kizito sana. Lakini nisikuchoshe, cha msingi tu ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.